Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Kipekee nipongeze kazi nzuri unayofanya Mheshimiwa Rais ya kusimamia vizuri shughuli za maendeleo ya nchi yetu. Aidha, nikushukuru sana mimi binafsi kwa kuendelea kuniamini kusimamia Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Mamlaka za Serikali za Mitaa, na niahidi kuwa Mheshimiwa Rais sitakuangusha. Nitaendelea kutekeleza majukumu yangu ulionipatia na yaliyoidhinishwa kwa mujibu wa hati ya majukumu. Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii pia kumpongeza sana pacha wangu Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Waziri wa Kilimo, kwa kazi kubwa anayoifanya katika kuchagiza kuleta mapinduzi kwenye sekta ya kilimo. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Ofisi ya Rais TAMISEMI imekuwa ikifanya kazi bega kwa bega na ofisi yake kwa mambo mbalimbali ikiwemo uboreshaji wa utoaji wa huduma za ugani kwenye mamlaka za serikali za mitaa na utekelezaji wa sera ya ugatuzi wa madaraka ambayo inazitaka wizara zote za kisekta kugatua sehemu ya rasilimali watu na fedha kwenye ngazi ya msingi. Katika hili tumeshuhudia Wizara ya Kilimo ikiwajengea uwezo maafisa ugani kilimo na kuwapatia mafunzo ya aina mbalimbali, vitendea kazi kama pikipiki, vipimia afya na udongo, na kuwajengea nyumba maafisa ugani, ambapo hadi sasa Mheshimiwa Rais zaidi ya nyumba 50 zinajengwa katika baadhi ya mamlaka za serikali za mitaa zikiwa katika hatua mbalimbali za ujenzi. Mheshimiwa Rais, leo umetukusanya hapa kuzungumzia muhimili muhimu katika safari yetu ya mabadiliko ya kijamii na mabadiliko ya kiuchumi. Katika safari hii ya kuelekea kwenye taifa lenye neema na ustawi, maafisa ugani wamekuwa au wamepewa jukumu kubwa na la heshima. Na wewe Mheshimiwa Rais, ambaye unaamini kwa dhati kuwa mabadiliko ya kweli yanaanzia kwenye ardhi yetu, mabadiliko ya kweli yanaanzia mashambani mwetu na katika jamii zetu. Kama miti inayohitaji mizizi yenye nguvu kuweza kustawi, ndiyo taifa linavyohitaji maafisa ugani wenye maarifa, maafisa ugani wenye maono na ari ya kuleta mabadiliko chanya. Mheshimiwa Rais, maafisa ugani ni watumishi wa umma ambao wamebeba dhamira kuu yako Mheshimiwa Rais ya kubadilisha maisha ya Watanzania. Katika kila mkulima wanayemsaidia, katika kila shamba wanaolielimisha, wanatekeleza maono yako Mheshimiwa Rais ya kuwa na Tanzania yenye chakula cha kutosha, yenye uchumi imara unaojengwa na wananchi wake. Wao ni sehemu ya mikakati yako Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba kilimo si tu njia ya kujikimu bali ni injini ya maendeleo ya taifa letu. Maafisa ugani, Mheshimiwa Rais, ni madereva wa mabadiliko, wakichochea mchakato wa uzalishaji bora, kufufua ardhi iliyokosa rutuba na kuleta matumaini mapya kwa mamilioni ya wakulima na wafugaji. Kwa kupitia mikono ya maafisa ugani, ndoto yako Mheshimiwa Rais ya kuona Tanzania ikijitegemea katika chakula na kuwa muuzaji mkuu wa mazao nje ya nchi inakaribia kutimia. Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, pamoja na mambo mengine, ina jukumu la kusimamia masuala yote ya kilimo pamoja na huduma za ugani katika ngazi za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Aidha, kwa kuzingatia waraka wako wa mwaka 2002, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeendelea kuzisimamia na kusisitiza mamlaka za serikali za mitaa kutenga na kutumia 20% ya mapato ya ndani yanayotokana na mazao ya kilimo katika kutekeleza mipango ya maendeleo ya wilaya ya kilimo, yani District Agricultural Development Plans, ili sekta ya kilimo iendelee kukua na kuboreshwa zaidi. Mheshimiwa Rais, wakulima wameweza kuongeza tija na uzalishaji katika mazao yao. Hii imetokana na huduma nzuri za wataalamu wa ugani wanazotoa kwa wakulima na kuiwezesha nchi yetu kujitosheleza kwa chakula na ziada kuuzwa nje ya nchi. Utaratibu wa miaka ya nyuma wa kugawa chakula cha njaa kwa baadhi ya halmashauri yenye upungufu Kwa sasa, Mheshimiwa Rais, umesahaulika. Ninawapongeza sana wataalamu hawa wa kilimo kwa kazi kubwa wanayoifanya katika sekta ya kilimo kwenye maeneo yao. Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeendelea kuratibu ushiriki wa wadau mbalimbali katika sekta ya kilimo kwa kuwatambulisha wadau hao kwenye sekretarieti za mikoa kwa lengo la kuhakikisha wanafuata taratibu na miongozo ya nchi yetu. Pia tumekuwa tukijadiliana na kushauriana juu ya kupunguza mrundikano wa wadau wa aina moja katika maeneo machache nchini. Mheshimiwa Rais, katika jukumu lake la kusimamia utekelezaji wa sera na miongozo mbalimbali ya wizara za kisekta, Ofisi ya Rais TAMISEMI inakutana na changamoto mbalimbali zikiwemo upungufu wa wataalamu kwenye sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, sera au dhana ya ugatuaji wa madaraka, yani D by D, kutofahamika vizuri na hivyo kutotekelezwa vyema na baadhi ya wizara za kisekta, uchache wa vitendea kazi na upungufu wa nyumba za watumishi. Aidha, baadhi ya changamoto, Mheshimiwa Rais, zimeanza kutatuliwa kwa kushirikiana na wizara za kisekta, mfano changamoto ya vitendea kazi, nyumba za wataalamu na uchache wa wataalamu. Niishukuru Wizara ya Kilimo kwa kuanzisha mfumo wa M-Kilimo ambao unapunguza pengo la wataalamu, kwani kwa sasa wapo wataalamu wa kilimo wapatao 6,704 na wanaohitajika, Mheshimiwa Rais, ni wataalamu 20,000. Hivyo kwa kupitia M-Kilimo, mkulima anaweza kupata huduma za ugani kupitia simu yake ya mkononi. Pamoja na jitihada hizo, Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia mamlaka za serikali za mitaa itaendelea kuajiri wataalamu wa sekta ya kilimo kwa kadri vibali vya ajira, Mheshimiwa Rais, utakavyokuwa unatupatia. Mheshimiwa Rais, kama ulivyotuelekeza kwa mabadiliko ya kweli ni mabadiliko yanayogusa maisha ya kila mwananchi, na maafisa ugani wetu ni nguzo kuu katika kuhakikisha hilo linafanyika. Kwa kupitia juhudi hizo, tunaweza kupunguza umaskini, kuimarisha usalama wa chakula na kujenga uchumi wa kilimo wenye nguvu. Tunatambua kuwa mafanikio ya maafisa ugani ni mafanikio ya taifa zima. Hivyo basi ni wajibu wetu kuwalinda, kuwaimarisha na kuwaheshimisha. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumejenga msingi imara wa maendeleo ya kudumu. Hivyo basi, Mheshimiwa Rais, kabla ya kuhitimisha neno langu, naomba nitoe maelekezo kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi wa halmashauri nchini kama ifuatavyo. Moja ni kuendelea kuratibu na kusimamia kikamilifu utoaji wa huduma za ugani zikiwemo za kilimo katika maeneo yenu na kuhakikisha afua zinazohusika za kilimo zinakuwa ajenda ya kudumu kwenye vikao vyenu. Mbili, kuhakikisha mnakuwa kiungo kati yenu na sekta binafsi, asasi za kiraia na wadau wengine wa maendeleo. Kuhakikisha mikoa inasimamia mamlaka ya serikali za mitaa kutenga na kutumia asilimia 20 kwenye kilimo, asilimia 15 kwenye mifugo na asilimia 5 kwenye uvuvi kutoka kwenye mapato yao ya ndani kwa ajili ya kuendeleza sekta hizo. Nne, kuhakikisha mnafanya ufuatiliaji wa tathmini ya shughuli za ugani katika mikoa yenu na mamlaka za serikali za mitaa. Na tano ni kuchukua hatua pale ambapo wataalamu na wadau mbalimbali wameshindwa kutekeleza wajibu wao wa kiutawala na kiutaalamu katika utoaji wa huduma bora za ugani. Na mwisho ni kuhakikisha mnaendelea kusimamia taarifa za utekelezaji wa utoaji wa huduma za ugani. Mheshimiwa Rais, mwisho ila si kwa umuhimu, Ofisi ya Rais TAMISEMI inaendelea na maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajia kufanyika mwishoni mwa mwaka huu. Kazi ya maandalizi inaendelea vizuri ili kuhakikisha kuwa uchaguzi unafanyika kama ulivyopangwa kwa kuzingatia misingi ya sheria, misingi ya taratibu na misingi ya kanuni na miongozo mbalimbali ya serikali inayoiongoza. TAMISEMI itaendelea kushirikiana na Wizara ya Kilimo na wadau wengine wa maendeleo ili kuhakikisha kwamba maofisa ugani wetu wanapata nyenzo na ushirikiano unaohitajika. Tutaweka utaratibu wa kuwashirikisha wadau mbalimbali katika kuandaa, kutekeleza mipango ya kilimo ili kuongeza ufanisi na tija. Pia ninaahidi tena kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kushirikiana na wizara zote ili kuwezesha kuleta mageuzi zaidi katika kilimo na sekta zingine hapa nchini. Niwatie moyo maafisa ugani wetu. Mnapaswa kujivunia kazi yenu kwa maana mnabeba matumaini ya taifa letu. Mna jukumu kubwa la kuleta mwanga mpya wa matumaini katika kila kona ya nchi yetu. Kwa pamoja tunaweza kupanda mbegu ya kesho njema. Tanzania yenye neema, yenye maendeleo na yenye uwezo wa kujitegemea.
Pia niendelee kukushukuru Mheshimiwa Rais kwa uongozi wako uliotukuka na ninaahidi kutekeleza maelekezo yote utakayotupatia. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Oman Mchengerwa kwa maelezo mazuri kabisa. Makofi hayatoshi kwake tafadhali. Hongera sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila tunapokwenda mezani hakika tunaangalia, je, kuna kitoweo gani? Kuna nyama, kuna samaki. Ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu. Sasa kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Abdallah Ulega, mbunge, waziri wa mifugo na uvuvi, atoe salamu za wizara yake ya mifugo na uvuvi. Naomba tumpe makofi mengi sana sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, waheshimiwa mawaziri wote mliopo hapa, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, ndugu makatibu wakuu wa wizara mbalimbali, mwenyekiti wa kamati ya Bunge inayohusu viwanda, kilimo na mifugo Mariam Ditopile na wajumbe wote wa kamati,